Na nikizamia taarifa zaidi ni kwamba familia moja kutoka kijiji cha Murembe, wadi ya Misikhu, eneo bunge la Webuye Magharibi, imeshindwa kumzika mpendwa wao baada ya kushindwa kulipa ada ya hospitali ya rufaa ya Bungoma ya kima cha shilingi 800,000. Akiongea na wanahabari nyumbani kwake, George Masinde Barasa, ambaye ni mumewe marehemu, anasema kutokana na hali ngumu ya maisha ameshindwa kumudu kulipa ada ya hospitali, huku akiwataka wahisani kuingilia kati na kumsaidia. Marehemu Sela Wanyama alipelekwa katika hospitali ya Misheni kujifungua mwaka jana, ila akazidiwa na kuaga dunia mwezi mmoja baadaye.
Nilioa mwaka jana mwezi wa Disemba. Sasa saa hii ndio ilikuwa inakaribia mwaka moja, na nilipokuwa na mgonjwa tulienda mpaka Lugulu, time ya kuwa nataka kujifungua na ikashindikana, tukapeleka mpaka Bungoma, tukapelekwa ICU, tukamaliza karibu mwezi moja huko, akatoka ICU kaingia ward karibu mwezi moja na kitu huko, ndio sasa akakufa. Na sasa sina mbele wala nyuma, wazazi wangu wote walienda. Naomba msaada kwa hiyo yoyote mwenye atasikia kilio hiki, naomba asimame na mimi, sina mbele wala nyuma.
George is a totally orphan, hana wazazi, hana mama, hana baba. Nyanya aliyemlea pia alikufa na kukake pia alivunjika miguu. Kwa sasa alikuwa ameoa akapata, wakati bibi yake alikuwa ameenda kujifungua akaenda Lugulu. Wakati alifika Lugulu akafanyiwa operation akajifungua. Wakati walipata mtoto wakamrifaa kwenda Bungoma. Kufika Bungoma akaaga dunia, na kwa hiyo muda ameacha bill kubwa.
Vile msiba hii ilipatikana, tumeshindwa vile tunaweza fanya huyu mtoto. Hata nimejaribu kukaa na yeye nimuembelesha, hawezekani, ni kama mtu amerukwa kichwa. Kwa hiyo mi naomba tu watu wote wenye nahusika na serikali yetu ya kaunti ya Bungoma mtusaidie huyu kijana asiruke kichwa, kwa sababu mke wake ameenda na amemwachia mtoto mwenye umri wa mwezi mmoja tu, tuseme ni mwezi mmoja. Kwa hivyo mimi Moses naomba tu msaada kwa kila yoyote kiongozi wetu wa Bungoma County, mtusaidie.
Hii msiba iko juu sana na bili iko juu, na hatuna uwezo yote. Tumejaribu kuchanga na tumechanga tu shilingi 10,000 peke yake. Tafadhali kama gavana wetu Lusaka tusaidie. Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili, tunaomba usaidizi, hatuna mbele wala nyuma. Zakaria ambaye ni mwenye anatafuta ugavana Bungoma, tusaidie, hatuna mbele wala nyuma. Ne musima baye mukhuyete.